Wanufaika wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu wameendelea kujitokeza katika ofisi hizo kwa ajili ya kuhakiki madeni yao na wengine kulipa madeni wanayodaiwa. Hatua hii imekuja siku chache baada ya bodi hiyo kutangaza kuanza kwa msako Jumatatu ijayo kwa wadaiwa sugu ili kupata fedha za mikopo iliyoiva ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 285. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji wa mikopo Fidelis Joseph amesema kuwa mikakati ya kuanza kwa msako huko pale pale licha ya kuwa wameanza kufika katika ofisi hizo kwa ajili ya kulipa na wengine kujua kiasi wanachodaiwa.
Watu wameanza kujitokeza wengi, kusema ule ukweli, wamejitokeza watu binafsi, yani wanufaika mmoja mmoja ambao ni katika idadi kubwa, na wanaendelea kujitokeza hata leo. Ukiingia kwenye sehemu zetu za kufanyia kazi utawakuta wapo wanafuata taarifa zao, wengine wameanza kulipa, wengine wanaeleza mataratibu za kulipa, wengine wanataka kujua wanadaiwa kiasi gani na utaratibu unafanyika namna gani. Lakini pia tuna waajiri pia waliojitokeza kufuatilia taarifa za taasisi zao. Wengine ambao wanalipa, wengine pia ulipaji wao haukuwa mzuri. Kuna ambao tulishawasiliana nao huko nyuma na tuliwachaji penalty kwa kule kuchelewesha makato, pia na wenyewe wamekuwa wakijitokeza.
Mkurugenzi huyo amesema kuwa msako huo utaendelea katika mikoa yote nchini kwa kipindi cha miezi mitatu, huku ukiwahusisha wanufaika waliopo nje ya nchi ambao nao watafuatiliwa kupitia vitengo vyao katika nchi walizopo.
Mtu aliyokuwa nje ana uwezo wa kulipa. Kuna desk specific kabisa la diaspora, kuna email ya watu ambao wako nje ya diaspora, kuna namba ambazo zinaweza kupigwa kwa diaspora, tuna WhatsApp line kwa diaspora na watu wa ndani. Kwa hiyo tuna channels, tuna media, tuna njia tofauti tofauti ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kureceive hizo payment za aina zote, za hapa Tanzania na za nje ya nchi.
Azam News imezungumza na baadhi ya wanufaika waliofika katika ofisi za bodi ya mikopo ambao wameweka bayana sababu za ugumu wa kurejesha mikopo hadi pale ambapo wanatangaziwa kuwepo kwa msako.
Ajira imekuwa ni kikwazo na watu wengi wanategemea atakapopata ajira ambayo ni ya permanent anaweza akalipa. Sasa anapokuwa hana uhakika na ile ajira yake inakuwa ngumu.
Mi nadhani cha kwanza inawezekana watu wanaweza kuwa labda wanaona kwamba wametumia hizo pesa kusoma, lakini wasipofuatilia inakuwa ni ngumu kuja kurejesha. Kwa hiyo kusipokuwa na ufuatiliaji, urejeshaji nao unaweza kuwa ni mgumu. Na pia watu wengine wanaweza kuwa bado labda hawajapata kazi.
Fedha ambazo zinarejeshwa zinawekwa katika mfuko maalum wa bodi ambapo mara nyingi kutumika kusomesha wanafunzi waliofaulu kwa vigezo stahiki, hususan wanaotoka katika familia zenye uwezo mdogo kimapato. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.